Viongozi wangu wamekuja, wanajua kwamba tuko kisheria. Na ndugu zangu, cheti sisi hatusajili BRELA. Tunatoka mambo ya ndani ya nchi. Ambao nilikuwa Dodoma mimi juzi ndio nimepata hiyo cheti baada ya miezi na wengine hawajapata. Kwa hiyo salamu aliyotuma ni kwamba anataka avunje vibanda vya barabarani. Hahusiki, wanaohusika ni machinga. Naombea, narudia tena, aliyetufanya tufanya biashara ni Mheshimiwa Magufuli. Vibanda havipo Gongo la Mboto tu. Nimetoka Mwanza, vibanda vipo, na ndio makao makuu ya machinga. Dar es Salaam vibanda vipo Gongo la Mboto tu, ukienda Mombasa kuna vibanda. Tunasubiri tamko kutoka kwa afisa biashara labda wilaya au maagizo kutoka juu, sio serikali ya mtaa, haiwezekani. Na kama kuna mtu aliyekuja mwambie mwenyekiti amesema haiwezekani. Na nitatetea, nikitetea muoga tutapigwa wote. Na naamini kabisa machinga ni jasiri, tutapambana. Akatuma salamu kwangu kwamba anataka kupunguza meza aweke futi mbili, futi mbili na nusu. Maana ya machinga unatoka chini unapanda juu. Leo unataka kunipa size ya futi mbili na nusu, unanirudisha chini unanipandisha juu. Wewe ulipokuja barabarani kuna mtu alikupa? Tulivamia, si ndio? Wao wanasema tumeitwa kwenye kikao. Alituita na mimi nikakosana naye. Anataka kuleta uzao. Anataka punguze meza, alete watu wake. Nchi hii Tanzania bado unaongelea uzao, ni upumbavu. Walikuwa wapi wakati sisi tunafanya biashara, tunaanza biashara Gongo la Mboto? Si walikuwepo? Sasa leo hii unawaonea huruma wapi? Si tumebanwa na train wakati wanajenga nani na zile bulldozer zile wanazojenga nani barabara. Tunagombana kipindi kile, mnakumbuka tunapigiwa simu usiku. Wanakuja hao, wanakuja hao, lakini tumeng'ang'ana. Nimetoka Musoma, najua nini kinafanya. Sasa tumepata rais wetu mpendwa ametukubalia tufanye biashara. Leo mtu anakuja kutupangia, tutapanga sisi wenyewe kwa maagizo kutoka juu. Nasema kupunguza meza kuwa futi mbili na nusu haikubaliki mpaka maagizo itakapotoka. Mpaka sisi viongozi wenu tutawaita na hayo maagizo tutachukua kutoka juu, sio hapa. Hii ni taasisi, naongea kama kiongozi wa taasisi. Tutawaita, tutawaambia kwamba kuna marekebisho hayo, lakini sio sasa hivi wanapolala usiku na kuota kwamba watoe machinga barabarani. Wamechelewa. Na vikao vyao tumegundua wanaviweka wapi. Hii nini, si champion wanakutana. Kwa hiyo tumeshajua wao wanafanya usiku na siku na watu wanapeleleza. Wao wanafanya, hata jana wamekaa sana wanahangaika. Tumeshajua na niliwaambia kwamba kuna uhusiano na wale wa madukani kuondoa machinga. Ndio maana alituma salamu kupitia kwa wananchi. Mimi natuma salamu na ninazungumza na machinga. Futi mbili na nusu haikubaliki. Sawa, anasema atambui ofisi ya machinga. Yeye sio machinga. Nyinyi ndio leo mlithibitisha kama hamtambui ofisi ya machinga. Tumewasaidia mangapi? Na kama hautambui, sisi serikali wametupa kibali, cheti. Kwa hiyo sasa hivi tunatambulika. Na ninasema shughuli yoyote kuhusu barabara, anzia ofisi ya machinga. Ikitoka machinga tutafanya nao kazi kama watataka tufanye nayo kazi. Kuna afisa mtendaji, kama wataka kushirikiana sisi tutashirikiana na ofisi ya mtendaji wakati. Yule hana sehemu yoyote, yule tunamwendea, maana tunamlipa sisi kodi yetu. Kwa hiyo tutafanya kazi na mtendaji wa mtaa na wakati kama hatutambui. Umeelewa? Yeye hatutambui na kweli hatutambui, na ndio maana anataka kutuletea mambo yake. Haikubaliki, tunatambulika. Ndugu zangu, nasema kwamba tuna usajili ni wapi? Hatufanyi vitu vya kubahatisha. Wale wenye simu Kwenye nani tumejaribu kuwapitishia. Tulikuwa tunategemea mheshimiwa mkuu wa mkoa aje azindue rasmi, lakini tukaona kwamba tutachelewa, mkuu wa wilaya tunaona kwamba tutawachelewesha wananchi wale akili yao wanaweza kaingia mtaani kusumbua wafanyabiashara. Kwa hiyo tutaizindua rasmi. Nafikiri mkuu wa wilaya atakuwa tarehe 20, nimepata maagizo yake, nafikiri mtafanya naye appointment. Atakuwa hapa Gongo la Mboto tarehe 20. Kwa hiyo nitajua kwamba tutafanyaje. Tunataka tuizindue rasmi. Kwa hiyo cheti chetu ndio hiki kinakubalika. Hiki hakijatoka BRELA wala wapi, ni mambo ya ndani ya nchi. Nimesota kuanzia mwezi wa 10, ndio tarehe 6 mwezi wa 3 ndio nimetoka nayo Dodoma. Kwa hiyo hatufanyi vitu sasa hivi kwa kubahatisha. Machinga jisikie kwamba ofisi yako upo tayari kuja. Anzia pale, tukishindwa tutapeleka mbele. Tutafanya kazi na wale tunashirikiana nao.
Machinga Association is the day been registered under the Association of Act CAP 300 3337 Area E 2002. Date of registers ni tarehe 6 mwezi wa 3 2020. Umetolewa Dodoma, Tanzania, na mhusika aliweka sahihi yake anaitwa Shengena. Huu hapa. Machinga kufanya biashara zetu, shughuli zetu, tusiwe na hofu, tufanye biashara. Tutoke kuwa machinga kuwa mfanyabiashara mkubwa. Lolote linalokuhusu machinga, ofisi yenu ipo. Njoo eleza matatizo yako. Kama kuna jambo linakukwaza, njoo ofisini. Kuna watu wamebaki kunungunika tu nje ya ofisi. Njoo ofisini, ofisi yenu iko huru. Hamna mtu wa kuiuliza, hamna mtu wa kuioji ofisi ile, labda kwa kuna jambo lingine. Tunachowaomba, usajili wetu tushapata. Asante kwa kunisikiliza.
Taasisi yenu sasa hivi inatambulika kisheria. Mna wajibu wenu wa kufanya kisheria. Lazima tufanye kazi kwa kushirikiana. Tushirikiane na ofisi ya serikali ya mtaa, tushirikiane na ofisi ya kata na mamlaka zote, unless kama kuna mamlaka haitaki, unless kama kuna mtu kwa nafasi yake hataki. Kama hataki, atatueleza ajenda yake ni nini. Maana kama hutaki ni lazima uwe na hoja. Kama kata tutawapa ushirikiano wa kutosha na kuhakikisha kwamba mnaendesha shughuli zenu kwa misingi ya haki na mnapata vipato vyenu vya kuendeshea nani maisha yenu. Watu hawana kazi mtaani na wanatusumbua mno. Hivi mtu kashahangaika kapata mtaji wake wa kujiendeshea maisha yake, unamzuia asifanye biashara, unataka ufanye nini? Wametuchosha huko mtaani kweli. Mwanzo sifa ya Gongo la Mboto ilikuwa mbaya. Sifa ya Gongo la Mboto ilikuwa mbaya. Tumeumiza vichwa sana. Lakini kama ninyi mnaweza mkafanya biashara yenu kwa amani na kwa utulivu kupitia mifumo yenu, hiyo sheria ya manispaa ambayo afande alikuwa akiisoma tumeitunga sisi na kuipitisha sisi. Kwa hiyo nitakuwa mtu wa ajabu sana kwamba utaratibu na sheria ambao tumetunga na kupitisha niende kinyume nayo. Kazi yetu ni kuwaelimisha watu wazijue, na hata kama kuna namna moja ama nyingine mtu anaweza akafanya kosa kwa kutojua. Kazi yetu ni kutoa elimu na kuelimisha watu. Hii habari ya kukimbilia kuchukua sheria, hakuna aliye salama. Yaani sio kwamba ukiwa kiongozi uvunji sheria. Ingekuwa na utaratibu wa kuchukuliana sheria, hata hizo ofisi zingekuwa chungu. Uongo kweli?
Viongozi ni lazima tuwe na hekima. Kabla tujafikia hatua ya kuchukua sheria, lazima kwanza tushauriane viongozi. Kabla tujafikia hatua ya kuchukua sheria, unafanya operesheni ya kuhamisha wamachinga, unafanya operesheni ya kupunguza ukubwa wa eneo. Viongozi wao hawana taarifa. Huo ni uhuni. Na muuni ni muuni tu. Haijalishi ni mwenyekiti, ni diwani, ni mbunge, ni nani. Muuni ni muuni tu. Unawezaje kusema kwamba watambui? Ofisi yao iko pale. Sisi tunapofanya mikutano yetu, tunapofanya vikao vyetu vya kamati ya maendeleo ya kata, na mimi ndio mwenyekiti, tunawalika wote mpaka viongozi wenu. Wakati tunajadili, afande, utakukumbuka kulikuwepo na shida ya tozo hizi. Tumekaa nao, tumejadiliana sana. Unawezaje kusema kwamba watambui? Nilisikia tetesi fulani kwamba watu walikuwa na mkakati fulani wa kuondoa uongozi wenu uliopo ili wapandikize viongozi wao waweze kutengeneza mambo yao. Na mimi nilisema sitaki kuwafuatilia na wasubiri. Yaani wafanye vikao vyao usiku. Kiongozi ni kosa la jinai. Unakwenda kuendesha vikao na harakati zingine za kuhujumu wananchi wako. Kama ni mtaa wa Ulongoni, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na uongozi wa mtaa, wale wananchi wale wote ni wananchi wake. Kama ni Kuruka kwa Lala ni hivyo hivyo, Ulongoni B hivyo hivyo, ni Gongo la Mboto hivyo hivyo. Tunafanya vikao vya kuleta utatuzi na kuboresha maisha ya watu. Sio tunafanya vikao vya kuleta migogoro. Lazima tuwache watu wafanye kazi. Shida iliyopo ni kwamba kuna watu viongozi wapo kwenye mamlaka hizi hawana shughuli zao za kufanya. Kuna viongozi wameomba nafasi hizi, kazi ya kuingizia vipato hawana. Kila siku wakikaa wanaumiza vichwa vyao jinsi ya kupata hela, yani kupitia nyinyi. Hiyo ni aibu.